Nini?
Unajua usiniguse. Usiniguse.
Kwani mimi unanionaje? Eh?
Nakuna takataka.
Bwana, hebu naomba nisikilize. Siku ile tulipokutana pale uliniambia sijapendeza. Umeona, ukaniambia nimevaa ndala na nini? Lakini leo mwanangu, angalia nilivyotokelezea. Unanionaje?
Kwa hapo umeona umemaliza.
Sasa mwanangu, kwani kupendeza ni sio mimi nilivyotokelezea. Cheki hapa nimepiga kadi.
Peleka huko na element lako. Kipavu.
Sikiliza. Umesikia? Bwana nikwambie kitu. Sawa mwanangu. Yaani hapa unapoona ni full, yani kila kitu level moja.
Kwa hiyo
Alafu kitu kingine nikwambie, sikiliza. Hela za korosho tumeshalipwa.
kwa kama umelipwa.
Umeona?
Kwa
Hivyo tu yani natosha kabisa kwenda na wewe jamani. Naomba nielewe. Eh?
Mwatuli sitaki.
Tafadhali.
Hivi neno mtu anasema sitaki. Haujapendeza hapo Mwatuli. Wewe nikwambie kitu hapo haujapendeza bado. Haujapendeza. Simama kwanza, simama kwanza.
Yes,
Simama. Hizi ndio hela za korosho umeenda kununua takataka.
sijatumia hata shilingi 10 kwa sababu yako wewe.
Wewe unasema umependeza.
Eh?
Nataka upendeze. Sio kwa hizo nguo ulizovaa.
Eh?
Mwatuli, unanielewa? Nataka upendeze. Nataka uwe una hela. Unanielewa Mwatuli?
Sasa nimeshakueleza ndio kama hivyo. Eh?
Mwatuli wewe, unaweza ukanilisha?
Yaani hilo
Unaweza ukanivalisha mimi wewe? He, kwa hela za korosho.
hapo ndio sio hela za hizo za korosho ni subiri, hizo za korosho sikiliza.
Hizo ulizoziokota leo tu. Mimi nataka kama napata hela nipate hela nile.
Hizo za zipo.
Sitaki Mwatuli.
Kwani shida iko wapi?
Kama shilingi ngapi labda?
Eh?
Shilingi ngapi unaona?
Nimepata milioni 4 na laki 5.
Milioni 4 nayo naona hela.
Eh, sasa sikiliza jamani.
Umemaliza hapo. Alafu za msimu.
Eh. Tafadhali. Mpende akupendaye tafadhali.
Mwatuli, wewe una mke, mpende mke wako. Pende.
Achana naye yule imeshakuwa sasa ile takataka, yani si kitu chochote.
Wewe Mwatuli, mpende mke wako Mwatuli, mpende mke wako, usinipende mimi.
Yaani sikiliza nikwambie. Bwana tafadhali nakupenda wewe mno.
Mwatuli wewe.
Yaani wewe nilikosea tu.
Ulikosea wakati mtu umemwoa kabisa. Na nafunga ndoa unasema ulikosea.
Tafadhali.
Mwatuli.
Naomba nielewe, naomba nielewe.
Mwatuli.
Naomba nielewe. Naomba nielewe.
Unajua mimi piga wewe.
Mpenzi, utanitegua mbavu afu ukashindwa kufaidi maisha.
Alafu toka zako. Na kuahidi maisha na wewe toka.
Naomba nielewe, achana naye kwa sababu yako.
Wewe.
Hivi nitamwacha kwa sababu yako.
Toka.
Kwa sababu yako.
Ushamwacha unamwacha mke wako. Mwatuli nini?
Tafadhali naomba unielewe.
Mwatuli. Fanya nafasi wewe mimi jamani.
Nahangaika sana kwa ajili yako.
Wewe una mke Mwatuli umeoa.
Nilishaachana naye yule.
Hutaki.
Tafadhali achana mimi. We, njia usioni huko? We, achana na mpumbavu huyu.
Nimechoka, nimechoka, niache.
Hawa ndio wale wale wanafuatiliaga mambo ya watu, achana nao.
Wewe unamjua huyo mjinga?
Achana naye.
Unamjua? Umemwona?
Achana naye bwana.
Umemwona? Eto.
Bwana, tuendelee tuzungumze tafadhali, naomba tulie. Yaani unapata. Oya, vipi?
Uh-huh. No homo.
Hello, karibu kwenye channel hii Dongo Biz Tech na LOLEZA TV. Kama ni mara yako ya kwanza, usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ambayo itatokea baada ya kubonyeza subscribe. Channel hii inalenga kukumbushana na kujuzana maujuzi zaidi katika maisha. Alright, na leo nimekuandalia vitu vitano ambavyo vitakufanya uwe tajiri wa chuo. Maisha ya chuo sometimes ni mazuri na sometimes yanaboa, na yote yanatokana na ukosekanaji wa pesa. Lakini leo kupitia channel hii nakuja kukupa vitu tano ambavyo vitakusaidia wewe kuingiza kipato cha hali ya juu katika maisha ya chuo. Tukihesabu kutoka namba 5 kwenda namba 1, vitu gani ambavyo unatakiwa ufanye uwapo chuoni ili kujiingizia kipato? Namba 5. Namba 5 ni kurekebisha.
Uh-huh. No homo.